Lakini Herode akataka kujua muda tangu ile nyota ilipoonekana. Kuna watu wako hapa, matatizo yako ni nyota, kwa sababu kuna watu ambao Mungu analifunulia ya kwamba jua lao limesimamishwa. Jua limesimamishwa. Jua lako likisimamishwa, wewe unaishi, lakini hakuna maendeleo, hakuna mafanikio. Sikiliza, kwa nini nasema jua limesimamishwa? Mungu akasema ya kwamba wakati jua linapanda likishuka, tunahesabu ni siku, si ndio? Jua likipanda likishuka, tunahesabu ni siku. Jua lako likisimamishwa, ni kwamba siku haihesabiki. Kuna watu matatizo yao yalianzia 1995. Kuna watu matatizo yao yalianzia 2022. Kuanzia hiyo siku roho ikabaki nyuma, mwili ndio unaishi. Wewe sasa, jua la mtu kusimamishwa ni kwamba sasa huu ni mwili yeye, sasa watu wamemroga, sasa maisha yake jua linapanda likishuka ni siku moja. Sasa jua lake likisimamishwa ni kwamba siku haihesabiki, ni kwamba maisha yake yamewekwa full stop, sawa sawa. Sasa mwili ndo unatembea, anatembea, roho yake imebakia hapa, unanielewa? Ndio maana kuna watu wanaota ndoto, ako shuleni amevaa uniform na anaingia shuleni, anakaa darasani, ana hii ndoto mbona inajirudia rudia? Kama kuna watu walinipigia simu majuzi, wako Saudi Arabia, lakini ndoto wanazoziota ni wako Duruma. Wanaambia Apostle, mimi naota ndoto niko Duruma kila siku, niko nafanya nini Duruma? Yaani nikilala tu naota tayari nimetoka nje, nasalimia mama, naenda kuchota maji mtoni. Jua lako limesimamishwa. Matatizo yako kabla usafiri kwenda Saudi Arabia, walikushika mateka, wakakuzuilia pale kwa nchi, nchi imekukamata, mwili umeenda Saudi Arabia, lakini roho yako imebaki hapa Duruma. Jua lako limesimamishwa.